Nilitarajia haya na nafikiri wao pia mpaka wananishangilia kwa ukubwa, kuna kitu wanatarajia kutoka kwangu, na ndio maana unaona walikuwa na furaha kubwa, na mimi pia nimefurahi kwa sababu wanipokea vizuri. Kikubwa niseme washabiki wetu wa Singida wawe na imani na timu yao, na tunaendelea kujifua zaidi kwa sababu unajua ndio tumeanza muunganiko wa wachezaji wengi. Kwa hiyo tunaenda step kwa step, nafikiri mpaka mechi ya Jumaa ya tarehe 10 tutakuwa tumekaa vizuri zaidi.
Bila shaka salamu unawatumia mnyama Simba Sports Club.
Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo. Unajua ni mpira, hatuwezi kuwa kama vita.
Kikosi kizuri.
Kikosi ni kizuri kweli, ndio maana nakwambia mpaka tunafika siku ya mechi tumekaa vizuri. Unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja tunashindwa kuelewa. Kuna muda Mungu akipanga muda mtu kufanya kazi acheze, anacheza. Kwa sababu naweza kwambia mimi mwenyewe nilikuwa prison kwa golikipa namba 3. Ilitokea aliumia golikipa namba 1, namba 2 akaribu, nikaja nikapewa mimi, ndio mpaka leo unaniona Beno hapa. Kwa nafikiri ulikuwa ni muda sahihi wa Ali Salim ambao Mungu alikuwa amepanga muda wake wa kucheza.
Wewe uliamini hapo kujaribu?
Hapana, yalikuwa ni maamuzi ya mwalimu na mwalimu aliona hali atatusaidia. Ndio maana mimi nilikuwa namsupport.
Beno, unaona wapi Singida katika msimu ujao? Msimu uliopita ameweza nafasi ya 4 kwa usajili huu, unaona inamaliza nafasi ya ngapi ya ligi?
Naweza nikasema matarajio yetu kufika top 4 hatuwezi tukatoka, ila asilimia kubwa nataka kupiga kwenye